Ni mwaka 2012 rapper kutokea Philadelphia Meek Mill akiwa chini ya MMG Maybach Music Group chini ya Rick Ross tulianza kuzipata kazi zake za kimuziki mara baada ya kuachana na Grand Hustle lebo ya TI, na hapa tulianza kuzipata album zake kubwa kama Dreams and Nightmares, Dreams Worth More Than Money, Wins and Roses pamoja na Championship. Hizi ni album nne kubwa kutokea kwa rapper Meek Mill akiwa chini ya MMG. Tumeona mafanikio mengi sana kutokea kwa rapa huyu, ukubwa wa muziki wake akiwa chini ya Rick Ross. And mwaka wa 2021 zilikuja kutoka taarifa kwamba rapper Meek Mill pamoja na Rick Ross hawapo sawa, wana beef la chini chini, na hii kaja kuthibitishwa zaidi mara baada ya kudaiwa kwamba Meek Mill alimzuia Rick Ross kuingia kwenye party ambayo alikuwa akifanya ya kumbukiza kuzaliwa kwake. Ilikuwa ni mwaka huu 2021, na hatujaona ule ukaribu wa Meek Mill na Rick Ross kama ilivyokuwa mwanzo, so hii ikaaminika kabisa wawili hao wana beef, na ilidaiwa hili lilikuja mara baada ya Meek Mill kusign deal na Roc Nation, yani kuingia ubia kufanya kazi zake za kimuziki na kuipush lebo yake ya Dream Chasers chini ya Roc Nation. So ikadaiwa kwamba Ross hajafurahishwa na hili. Expensive Pain album ya tano kutokea kwa Meek Mill ilitangazwa kutoka mwishoni mwa mwezi Septemba, na mara baada ya kutangaza hivyo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Rick Ross akaweka cover ya album hiyo na kuwa alert mashabiki ya kwamba album hii ya Meek Mill itatoka hivi karibuni, na hii ikawafurahisha mashabiki wa game ya rap, wengi wakisema kwamba licha kwamba wana beef lakini Rick Ross hana noma, ndio maana anaipromote ujio wa album hii ya Meek Mill Expensive Pain. Ilikuwa hivyo, lakini pia post ya pili akaja kuiposti kwamba watu wanaweza kui pre-order album hii kutoka kwa Meek Mill, so ikaendelea kuzua maswali. Huenda Rick Ross na Meek Mill wapo sawa licha kwamba imedaiwa Meek Mill kwa sasa afanye kazi ya kimuziki chini ya MMG, lebo hii kutokea kwa Ross. Sasa kwa sasa the latest interview aliyofanyiwa rapper Meek Mill chini ya Complex Mag ameweza kufunguka mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake ya kimuziki, mapokezi ya albamu yake hii ya tano Expensive Pain, maisha yake mengine ya kimuziki nje ya muziki, lakini pia Squid Game, malezi pamoja na mama yake mzazi. Na haijaishia hapo, akawa ametoa ufafanuzi juu ya hiki ambacho kimedai kwamba yeye hayupo tena chini ya MMG mara baada ya kuanza kufanya kazi na Roc Nation na kwamba ana beef na Ross. Meek Mill amesema kwamba bado anafanya kazi na MMG, yani Maybach Music Group chini ya Rick Ross kama kawaida, licha kwamba Roc Nation chini ya Jay-Z anafanya nao kazi kama kawaida katika masuala yake binafsi ya kimuziki, na Roc Nation ni kama management, lakini MMG bado ni lebo ambayo yupo nayo. Pia alipoulizwa kwamba ni kweli ana beef na Rick Ross, akasema kwamba kupitia jina lake watu wapo huru kuandika lolote lile ambalo wanajisikia kuhusiana na maisha yake ya kimuziki, yeye pamoja na fame, lakini hana lolote la kusema kuhusiana na hili, kwani hii ni dunia ambayo kila mtu yupo huru kumzungumzia vile ambavyo anahitaji. Msikilize hapa.
See Ross, we see you.
Yeah.
And now these days you've obviously grown, you've signed your own deals at Roc Nation, your own imprint. What is the status now?
Yeah.
Are you still with MMG or are you not a part of it?
Yeah. I'm signed to MMG Atlantic. Like, Roc Nation ain't my label.
Okay.
Roc Nation is a management company that works with me.
Right, no.
Yeah. And me and Roc Nation got like a label deal on the side, aside of all that.
Right. Okay.
So it's MMG Atlantic, and then it's me and Roc Nation with a label deal on the side that's separate from that.
Gotcha.
Yeah.
Okay. Is everything all good with you and Ross? Because there was rumors on the internet about some birthday party, somebody didn't get let in or something like that.
You go on the internet, when you type my name, you might see 90 things. I got 7 babies. I got beef with Ross on the internet. I got beef with all types of, with Akademiks. That shit is not my world. And it's like kind of something like it's hard for me to cater to and keep up to because I got to see it every day. I try to remove it from my life because it ain't real. And I don't really speak about it like in a real way.